Kipindi cha mchana wa leo, kwa ibada ya siku ya leo, nalihimidi jina lako, ninasema kwamba wastahili, tena wastahili, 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 wapendeza katika ibada ya siku ya leo, maana ulianza nasi.
Dear Jesus. Oh yes, Lord.
Maombi yangu ya kwamba utakutana na kila roho iliyokulilia siku ya leo.
Oh yes. Dear Jesus.
Wenye kuomba ni sisi na mwenye kutimiza ni wewe.
Oh yes, Lord.
Basi tunakuamini mchana wa leo, wacha neema yako ikatawale, na katika kipindi ambacho kimefikia kwa ajili ya neno lako Bwana, nimenyenyekea ukainuliwe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru, amen. Katika kitabu cha Isaya 45 taanza mstari wa kwanza tumalizie mstari wa 8 na tutabarikiwa na Mungu.
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi Masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume, ili kuitiisha mataifa mbele yake, nami nitalengeza viuno vya wafalme, ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawasisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapigo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam, Mungu wa Israeli. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi, hapana Mungu. Nitakufunga mshipi, ijapokuwa hukunijua. Mstari wa 6, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine. Mimi naiumba nuru na kuliuluku giza. Mimi nafanya suluhu na kuluku ubaya. Mimi ni Bwana ni yatendaye hayo yote. Mstari wa 8 na wa mwisho. Dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu na yamwange haki, nchi yaifunike ili kutoa wokovu, nayo itoe haki ikamee pamoja nami. Bwana nimeiumba.
Last week tuliweza kuzungumziwa juu ya sauti ya nabii, nabii ambaye anayestahili katika maisha ya mtu. Tukajulisha kwamba duniani kila mtu aliyeokoka na asiokoka ako mbioni kutafuta ni nani atakayeweza kuzungumzia maisha yake, aweze kujua atafanikiwa kwa njia lipi, na wengine waweze kujua ni kipi kinachokula maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukajulishwa ya kwamba kuna watu wamepotelea pale wakijaribu kutafuta nani atakaye nizungumzia. Na tamati ya neno hile tukajulishwa ya kwamba nabii mkuu ni Yesu Kristo, ndiye atakayezungumza katika maisha yako, maisha yako yaweze kubadilika, na mchungaji wako atakuwa yule ambaye ameteuliwa na Bwana na ambaye amekubalika kwa ajili ya kuzungumzia hali ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji wako amekubalika kwa ajili ya kuzungumza na hali ya maisha yako, na itakuwa ni vizuri naye mchungaji afungue macho yake na aweze kujua ni yapi yanayoendelea katika ulimwengu wa rohoni ili aweze kuizungumzia. Bwana Yesu apewe sifa.
Na leo kuna kitu nimekuja tuweze kufanya, mimi na wewe tuweze kuzungumzia hali yako, kwa sababu bado tuko mbioni kuelekea katika hatima ya maisha ya Mkristo aliye katika nyumba hii. Patia Yesu sadaka njema ya makofi. Mwambie Yesu karibu tuweze kuzungumza kwa hali yangu. Mwambie Yesu karibu siku ya leo. Mwambie tu Yesu karibu siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tunapochukua hatua ya kuzungumza kwa hali ya maisha, ni vizuri kujua ya kwamba kunaye Yesu Kristo ambaye ni chanzo cha wokovu wa maisha yako, na kama yeye ndiye chanzo, yeye ndiye jiwe la kwanza la hatua za kwenda mbele za kwako. Kama utaweza kujenga kando na lile jiwe, jua ya kwamba hakuna mafanikio, lakini alijuaye jiwe lile iliyokataliwa atawekelea mawe yake ya msingi ya kwanza juu ya mawe ambaye itwao Yesu Kristo, na hakuna awezaye kukuzuilia ujenzi wako. Ijapokuwa timazi litawekwa, Yesu atakuwa amekufundisha mawe ya kuwe laini, kwa sababu yeye ni mshauri mkuu. Wale watakaojua kujenga juu ya jiwe lile watafanikiwa katika maisha. Kwa hivyo tuangalie vile tutakayemkomesha. Ningependa nikuambie si. Kwa hivyo tuangalie vile tutakayemkomesha. Ningependa nikuambie si katika message ya kwamba lile jiwe limekataliwa. Si watu wote wanakubaliana na lile jiwe. Watu waliiangalia wakalikataa, wakamwambia ya kwamba hatukujui wewe, umejiinua sana kujiita mwana wa Mungu, umejiinua sana kutenda miujiza. Wengine wakamwangalia wakamwona Yesu jinsi anavyoendelea kutenda kazi, wakasema kazi analolitenda inaweza likampatia sifa zaidi. Kwa hivyo tuangalie vile tutakayemkomesha. Ningependa nikuambie siku ya leo, jiwe ile iliyokataliwa, hiyo ndiyo jiwe tunaweza tukajenga ndani yake. Na hata kama tutazungumza mambo mengine yote na tuwe tuko kando la lile jiwe, hakuna hatima njema tutakaoweza kuliona. Lakini Yesu wangu uliyeniokoa, nisaidie mimi na moyo wangu niweze kukupendeza wewe, niweze kuelekezwa miguu yangu na wewe, niweze kuelekezwa kinywa changu na wewe, niweze kuzungumza yale unayopenda, na msururu ya wana ambao umenipatia wakaweze kupokea sauti yako na hali za maisha yao zikafanikiwe. Jiwe lililokataliwa ndiyo jiwe lile liitwao Yesu. Haleluya! Na unajua tunaingia katika msimu wa kusherehekea birthday ya Yesu, kwa sababu hazaliwi tena, lakini tunasherehekea birthday yake. Haleluya! Ishara ya kwamba tukimwalika vizuri atakuwa na sherehe pamoja na sisi. Na kama kanisa tulitangaza ya kwamba uliyetuokoa kuna mahali tulipotelea, ningeomba wakati wa birthday yake aweze kuzungumza kitu kwa maisha yangu, na wakati ndio huo, na wakati ndio sasa. Wakati watu wanasherehekea kwa uovu, wewe unaingia kunyenyekea. Wakati watu wameweka hazina kwa ajili ya kutenda dhambi, wewe unaweka hazina kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Wakati watu wamejiandalia wapenzi wa kuwatembelea, ujiandalie mpenzi mmoja aitwaye Yesu, kwa sababu birthday yenyewe ni yake. Watu wa Mungu, aliyekataliwa ni Yesu na aliyetuokoa ni yule Yesu. Anajua kule tutokako na anajua kule tuendako. Anajua nimebakisha hatua za kufungua macho siku ngapi nikifungua macho, na anajua siku yangu ya kufunga macho. Anajua ni masiku ngapi nitahubiri na ni siku ngapi ambazo sitahubiri. Yule aliyekataliwa, yeye ndio ako na suluhisho kwa kila jambo lolote. Isaya alikuwa ni nabii mmoja aliyeandika maandiko. Ukisoma vitabu karibu zote utapata ya kwamba kuna maandiko yamenakiliwa katika kitabu kingine bado yanazungumziwa na Isaya. Isaya ndicho Kana kwamba kimebeba Biblia yote. Bwana Yesu apewe sifa. Na mahali tumesoma, mahali Mungu alikuwa ameshuka kutoka mbinguni ili aweze kuthibitisha ya kwamba mimi ndiye Mungu na jina langu linaitwa Mungu na matendo yangu hayawezi yakalinganishwa, na ni lazima niingie kwa mwanadamu ili wanadamu wenyewe waweze kujua ya kwamba mimi ndiye Mungu niwezaye kutenda kazi hii. Na basi akaanza kuingia kwa moyo wa mtu ambaye alikuwa amefungua nafasi yake Mungu aweze kuingia, ijapokuwa awali hakumjua, lakini akapenda ajue ya kwamba mimi ndiye Mungu, na si kwa sababu ya wema wake, ili wale wanaomzunguka waweze kufahamu ya kwamba hakika yeye ndiye Mungu. Kuna matendo Mungu atakayetutendea. Hallelujah church. Ili watu wajue katika mji huu kuna nani? Kuna mambo utatendewa katika nyumba yako ili watu wajue kuna nani? Kuna Mungu. Kuna mambo Bwana atatenda kwa ndoa yako, si kwa sababu wewe ni mwema, lakini anatenda ili watu wajue ya kwamba kunaye Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo Mungu atatenda katika karama yako ya roho, si kwa sababu unajua kuhubiri, si kwa sababu unajua kuomba sana, si kwa sababu unajua kutoa mapepo Jeremiah, lakini ni kwa ajili ya watu wanaokuzunguka wajue ya kwamba hakika kunaye Mungu anaishi. Na mimi ninajua ya kwamba kuna kitu Mungu anataka kutenda katika maisha yangu, ili jamii yangu, ili watu wa mji wangu waweze kukilia kwamba hakika kunaye Mungu. Si kwa sababu ninafahamu, si kwa sababu ninajua, ni kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kujitukuza. Hebu sikia mtu anaitwa namna gani? Mstari wa kwanza umeanza kusema namna gani?
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi
Koreshi namna gani?
masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume
Ambaye nimemshika mkono wake wa kuume
ili kuitiisha mataifa mbele yake.
ili kuitiza tena mataifa mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili kufanya nini? Kutiisha mataifa makubwa mbele yako. Sasa tutoke kwake. Hii ni sauti ya Bwana kwangu, hii ni sauti ya Bwana kwako, ili kuitisha mataifa makubwa, maufalme makubwa yakatishwe mbele ya macho yako. Haleluya! Unajua maufalme wakati mwingine yanasimama, unaanza kushindwa utapitia wapi. Nimeolewa katika nyumba hii, lakini nimepata kuna ufalme umesimama. Nimeingia katika kanisa hili, nimepata kuna ufalme umesimama. Nimeanza biashara hii, nimepata kuna ufalme umesimama. Lakini muumba wetu mchana wa leo asema hivi, atakuja kwetu siku ya leo ili kutiisha maufalme, ili kutiisha maufalme, ili kutiisha maufalme yote yaweze kujua ya kwamba hakika kunaye Mungu. Kuna maufalme inasimama ya magonjwa. Mama Nice, unaanza kusema ugonjwa wangu, haujui jambo lingine, lakini mimi ninakuanga na ugonjwa wangu. Sema ufalme, mwenye ufalme amekuja siku ya leo. Haleluya! Ningependa siku ya leo Bwana aweze kutembelea. Halo church, Bwana aweze kutembelea. Yale maufalme yanatisha. Hatutaki yale maufalme madogo, ni yale ambayo yanatishia. Akamwambia nimemshika kwa mkono wa kuume ili nikaweze kutisha maufalme. Maufalme ya aina gani?
Nami nitalengeza viuno vya wafalme.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mama mmoja anaitwa Eta Wakalewa. Sasa wewe unamjua. Aliniambia siku moja, unaangalia mtu hivi, unamwangalia kama alikuwa amekukondolea macho, unatandika kopi moja ya tumbo, pa mavitu yanakaa uji uji, yakikaa uji uji, basi mtu anaishiwa na nguvu. Kunaye Mungu anaweza akasimama akawatandika viuno zao zikalegea,